Haleluya. Wakati na Galatia tuimbe tena kijito moja mara moja. Cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Haleluya. Tena Galatia 3. Mpo eh? Nataka tupige hatua tena. Kwa hiyo mmeelewa umuhimu wa kusikia. Na mmeelewa baraka inaachiliwa kwa nini? Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba ya tunaweza tukaweka mkono, lakini huo mkono bila kutamka. Sawa, najua saa ingine unaambia shika kiatu cha nabii, maisha yatabadilika. Na kwa kuwa umechapika uko desperate unakamata. Lakini sio utaratibu Mungu aliweka. Najua saa nyingine unaambiwa lete shilingi $1,000, ukileta $1,000 utapata baraka zisizokuwa za kawaida katika mwaka mzima. Ya power ya Mungu inatembea, lakini si cha kusudia. Sasa tuingie kipengele kingine cha muhimu sana. Tunaelekea kwenye baraka. Kumbuka tuna safari hapa, sawa? Nataka nikupitishe kwenye route, njia ambayo nilipita. Ukifuata haya na kueleza na kuhakikishia Februari mwaka kesho hapa, pastor inabidi atafute parking nyingine hapo nje. Unajua, ngoja nikwambie. Shamba hilo hapo nje. Ukienda ukiweka mbegu ya mahindi wewe itaotesha. Akienda rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiweka mbegu ya mahindi pale itaota. Akija rais wa Marekani itaota. Akienda Bill Gates akiweka, haichagui sema wewe ni nani. Aliyekuruhusu kupanda mbegu hapa ni nani? Haichagui. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu ametengeneza hivyo kwamba tuna fursa sawa. Wewe moyo unao na mimi moyo ninao. Mbegu unazo na mimi mbegu. Mwambie mwenzio mimi na wewe tuna fursa sawa. Ikifika Februari mwaka kesho nitakuwa nimebadilika, sijui wewe. Na muangalie vizuri sura. Yaani mkariri yani. Maana kuna uwezekano mkubwa Februari mkakutana hapa. Alafu kutana naambia aisee, mbona uko vile vile kama nilivyokuacha mwaka jana? Haya, tena tupige hatua. Wagalatia 3 tunaanza mstari wa 7, tutasoma mpaka mstari wa 9. Anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa nani? Wa Abrahamu. Sasa kwa wale walio wageni sio Ibrahimu, ni Abraham. Kwa sababu kabla ya hapo alikuwa anaitwa nani? Abram. Ukichangana na jina la Yehova inakuwa Abraha, ni jina la Mungu. Unaposema ha, ya. Wengine hawanielewi eh? Ni jina la nani? Si ndio? Na watu wanataja jina la Mungu bila kujijua. Oya. Ukilia kwa hiyo inakuwa Abraham. Ndio maana hata Sara ukiangalia kwenye Biblia ya Kiingereza ina mwisho na AH. Sarai ikawa Sara.
Kwa anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Na andiko ama maandiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watafanya nini? Watabarikiwa. Kwa hiyo anazungumzia gospel, anazungumzia injili, si ndio? Injili ama inaitwa habari. Sasa anasema katika wewe jamaa zote za dunia watafanya nini? Lakini kiukweli huo mstari ulivyotafsiria itakao hiyo hapa kwamba Abraham, katika mzao wako, si ndio, watu wote wa dunia watafanya nini? Hiyo ndio habari njema aliyoambiwa nani? Abraham. Na anasema kubarikiwa huku maana yake nini? Ni kwamba watu wa mataifa, mtu wa mataifa ni nani? Sio, ni mtu ambaye sio Mwisraeli kwa jinsi ya mwilini, ni mtu ambaye sio Myahudi kwa jinsi ya nini? Ya mwilini. Kwa hiyo Mchaga, Masai, Mwarusha, Mdengereko, si ndio? Si ndio? Anasema kwamba mataifa, sawa, watahesabiwa haki. Haki kwa nini? Kwa imani. Sawa? Sawa? Sasa kwa nini ni habari njema? Kwa hiyo kitu cha kwanza, na huwa anasemaga sieleweki, nitaongea haraka haraka kwa sababu sio sehemu ambayo nataka kuelekea. Haki nini? Haki ni wewe kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro wala dosari aina yoyote. Maana ni kwamba ukisimama mbele za Mungu uko poa. Hauna hali ya uduni, hauna hali ya kuona aibu, hauna hali ya hatia. Ukisimama mbele za Mungu uko super. Maana yake ni kwamba mnaangaliana uso kwa uso. Na anasema hii haki inapatikana kwa imani na wala sio juhudi zako. Sasa kwa nini habari njema? Hasa Abrahamu alihubiriwa habari njema. Kwa nini habari njema? Haya nikikueleza naweza kukuvuruga, lakini ukweli ndio huo. Anasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na nani? Na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Unajua kwa nini ni habari njema? Habari njema ni hii. Uko tayari? Mwambie mwenzio habari njema inakuja, maana yake mwambie kaa vizuri. Mtaiweza? Mna uhakika? Unajua habari njema ni nini? Habari njema ni kwamba Mungu anahesabia haki waovu. So wengine wanavotoa macho. Mwingine anataka kugeuka pembeni, hivi amesemaje? Nasema hivi, habari njema ni kwamba Mungu anawahesabia haki waovu. Watu wamepata shida. Nirudie tena. Enyi walokole, nirudie tena. Habari njema ni kwamba Mungu anahesabia haki, anatangaza kwamba waovu hawana hatia, hawana dosari wala kasoro ya aina yoyote mbele ya macho yake. Hiyo ndio habari njema. Imekuwa ngumu, haina shida. Tutaiweka sawa. Twende mahali tukaangalie neno. Sitataka kwenda kwenye habari ya baraka jamani. Nataka nikueleweshe ili kitu kipige kazi. Twende Warumi 4. Warumi, kumbuka anasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na nani? Na Abrahamu aliyekuwa mwenye nini? Mwenye imani. Kwa hiyo na uwezo wa kuangalia mchakato wa maisha ya Abrahamu, jinsi alivyokutana na Mungu na jinsi alivyoingia kwenye baraka, ikanipa picha jinsi ambavyo na mimi naweza kuingia kwenye baraka hiyo hiyo. Tuko sawa? Anasema hivi, basi tusemeje, Warumi 4:1. Basi tusemeje juu ya Abrahamu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Abrahamu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia. Kwa anasema kama Abrahamu alipata uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro wala dosari ya aina yoyote kwa sababu ya mwenendo wake mzuri, basi Abrahamu analo la kujisifia. Sawa? Sawa?
Anasema kwa maana ikiwa Abrahamu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Kwa nini? Anasema maana kwa sababu maandiko yasemaje? Abrahamu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa nini? Haki. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni nini? Neema, bali kuwa ni deni. 5. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye huwahesabia haki asiyekuwa mtaua, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa nini? Haki. Sasa naomba nirekebishe huu mstari hapa, waliotafsiri wameogopa kutafsiri inavyotakiwa. Kwa hiyo nataka twende kwenye tafsiri ya Mama Swai. Wangapi wanajua? Biblia ya Neno imetafsiriwa na Mama Swai. Swai Mchaga. Hii yote ni Wachaga tu, bila Wachaga hamna Ukristo. Okay, tuendelee. Natania jamani, msije mkokote mawe. Sikia tafsiri ya Neno anavyosema. Anasema ule mstari wa 5. Maana yeye ndo ameipatia. Lakini kwa mtu ambaye hafanyi kazi na anamtumaini Mungu, yeye ambaye, na hiyo kutumaini naye amekosea, takiwa anamwamini Mungu, yeye ambaye huwahesabia waovu haki. Umeiona hiyo? Imani yake imehesabiwa kuwa haki. Kwa hiyo anasema kama unaweza ukawa na ujasiri wa kumwamini Mungu, kwamba ukaamini ndani ya moyo wako kwamba Mungu anahesabia haki waovu, basi hiyo imani yako, kuamini kwako huko, unapewa haki na Mungu. Mungu anasema wewe rafiki yangu, wewe una uhusiano na mimi usiokuwa na dosari wala kasoro aina yoyote. Sawa, mnapopata shida? Wewe muulize mwenzio hapo hapo vipi? Naona wengine mnataka kuondoka. Mnaanza tumeoja kwenye kanisa gani hili? Okay. Ngoja nikusaidie kurekebisha vitu vichache. Si dini imetudanganya. Ngoja nisome mstari michache, alafu utaanza kunielewa. Tutarudi hapa. Maana tusipoeleweka ile sawa, usipoelewa namna unavyohusiana na Mungu, ukadhania kwamba unahusiana na Mungu na mwenendo wako, baraka haitakaa ifanye kazi katika maisha yako. Maana muda wote siku ukifunga, ukiomba, ukiwa kwenye matawi unaona haleluya, vitu vinaenda, si ndio? Alafu ukisimamishwa na traffic njiani, alafu ukakata kitu kidogo, mla rushwa wewe, ujasiri kwenye baraka unafanya nini? Unatoweka. Si ndio? Ama akaja mtu akwambia hebu niazime 5,000 hapo, akasema sina, wakati una 50,000 mfukoni. Akiondoka si unajua wewe inanyuka. Moyo wako unakwambiaje? Kwa hiyo unasema wewe ni mbarikiwa wa Bwana, huyu ulikuwa mchoyo namna hiyo. Si unaanza kupata shida. Kwa hiyo nataka nikutoe huko. Hebu twende Luka ili muweze kuelewa kinazungumzwa nini. Luka mlango wa 5. Luka mlango wa 5 tuanze mstari wa 30. Ama ngoja turudi nyuma kidogo, mimi napenda kidogo. Tuanze nani? Mstari wa 29. Anasema na Lawi, Lawi ni Mathayo, aliandika kitabu cha Mathayo. Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani kwake. Lawi alikuwa ni mtoza ushuru, jamaa wa TRA. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengine waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Kumbuka kipindi hichi kwa Waisraeli, yani mtoza ushuru alikuwa ni mtu anadharaulika kabisa. Sawa? 30. Ikawa Mafarisayo viongozi wa dini na waandishi wanatheolojia wao, anasema ikawa Mafarisayo na waandishi wao wa kuwanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Si ndio? Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja ya nani? Tabibu, isipokuwa nini? Walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye nini? Bali wenye nini? Wenye dhambi wapate kufanya nini? Kutubu. Kwa hiyo Yesu anasema sikuja kwa ajili ya wenye haki, nimekuja kwa ajili ya nini? Na kanisa linasema Yesu alikuja kwa ajili ya wenye nini? Malizia, kwa ajili ya wenye nini? Sio kwa ajili ya wenye nini? Mbona mnakataa tena?
Na wa challenge hata ninyi mliokaa hapa, zaidi ya 99% mlikuwa kwenye akili zenu ndani mwenu mnawaza kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya watakatifu. Kwenye akili zenu wanaostahili kwenda kanisani Jumapili ni wenye haki. Ndio maana hata tukiwaambia watu mkaalike watu waje kwenye semina, hamfuati watu ambao hawajaokoka, mnafuata watu waliookoka. Akili zenu, Bwana Yesu asifiwe, zitatenda kazi kama Mafarisayo. Oh, hallelujah. Kwa sababu mnaona mwenye dhambi na mchafu astahili. Mimi nishaona vituko sana Bwana Yesu ati. Kuja mama mmoja sio tunafanya semina Mbeya. Njui. Kapiga sijui chimpumu sijui nini. Akakaa kule nyuma. Akaangusha. Tulipofika mwisho naita watu kuombea akatoka. Mama vipi? Nimekuja. Nini? Sijui, nimekuja tu. Sio tu kwamba alimpokea Yesu, aliondoka pombe imeisha. Ambao Wakristo hawataki hiyo. Mlevi amekuja kanisani, amekuja kutukejeli. No. Mungu anawahesabia haki waovu. Mwenye haki hahitaji kuhesabiwa haki. Anahitaji kuhesabiwa haki nani? Ni mwovu. Kama Mungu anahesabia haki nini? Waovu, maana yake ni kwamba kuna tumaini hata kwa Huruma Gadi. Oh, hallelujah. Najua wewe ni mtakatifu sana, haina neno. Oh, hallelujah. Lakini Mungu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, na mmoja wapo mkuu, mtenda dhambi mkuu akiwa nani? Mimi hapa. Paulo anasema hivyo, hamjasoma? Kwa anza kurekebisha hiyo kwenye akili yako. Siku nyingine mama mwingine akaja wa AGT akaniletea binti yake. Binti ameiko kwenye ndoa, mimba zikamati, inaleta shida. Amekuja kama saa 1:30, kibinti kimelewa hujawahi kuona. Alafu mbaya zaidi anaitwa Neema. Yaani ana jina nzuri lakini kimepiga ndala. Unajua kumkuta mtu amevaa malapa Dar es Salaam ni shule. Yaani wameingia kwenye geti ananuka pombe hujawahi kuona. Kikakaa hapo. Mama yake anaongea, ni naweza sisi kinasikia kutapika, ni kinaniangalia ni. Tukamhudumia. Bwana Yesu akamhudumia. Alikuwa ana mizimu kijiji. Ikaisha. Mama akaniangalia. Na mimi nikamwangalia yule binti. Nikamwambia binti uko huru. Anasema poa. Ha? Nikamwambia sikiliza, toa maisha kwa Yesu ili mapepo asikusumbue. Anasema haina shida, poa. Kwa hiyo nikamwongoza sala ya toba. Akamkiri Yesu. Nilipomaliza Bwana akasema mjaze Roho Mtakatifu. Nikamwambia binti inabidi upokee Roho Mtakatifu. Sasa ndio kitu gani? Nikamuelewesha hapo kama dakika 3 hivi, akasema ah, poa tu, sina shida. Weka mikono juu, akaweka mikono juu, weka mikono juu, roho akazama. Binti akaanza kunena kwa lugha. Baada ya dakika 10 ikakata. Binti akaniangalia akasema na wewe mchungaji? Nikamwambia nini? Anasema umenikata steam. Kama hunywi pombe huwezi kuelewa nazungumza nini yani. Maana ni kwamba alikuja ameelewa, kwa pombe imekatika, tukasema umenikata steam yani. Holy Ghost hoye. Kwa hiyo Mungu alikuja kwa ajili ya nini? Ya waovu. Anahesabia haki wenye nini? Waovu. Mwambie mwenzio Mungu anahesabia haki waovu. Na hiyo ni habari njema. Nishaona Mungu anafanya vituko ambao kwa washikadini inaleta shida. Siku ile nikaletewa kijana mwingine anafanya kazi benki, mke wake hakimu. Kaletwa na mama yake. Mama yake ni rafiki ni dada wa rafiki yangu mmoja hivi. Nini? Wamekuja kwangu. Jamaa ameletwa yuko njui. Na ngapi anajua njui? Yaani njui hata kuongea maneno hayatoki. Kulikoni? Naambia huyu jamaa anafanya kazi benki, hii imekuwaje? Anaambia huyu jamaa alikuwa mkoani. Pombe ikamsumbua kwa hiyo akahamishiwa Dar es Salaam, branch ya Dar es Salaam. Tena ni baada ya siku kupeleka umatemate. Kwa hiyo nini imetokea? Wiki moja iliyopita akiwa ofisini ametoka lunch, karudi kalewa. Yeye alikuwa ni wanaita nini tela, wala wanakaa dirishani.
Akiwa pale anahudumia mteja akatapika. Yaani ametapikia mteja kule nje, ametapikia kila kitu pale, kompyuta, everything yani. Alafu akaondoka kazini akaingia mitini. Kwa hiyo ana wiki hajaripoti kazini. Sasa unamrudishaje ofisini? Nikaangalia nikamwambia mama haina shida. Nikamwambia mwanao, ilikuwa ni weekend Jumapili. Nikamwambia mwanao anarudi kazini kesho, na akirudi wanampandisha cheo. Naam. Mbona kama hamtaki tena? Mama akaniangalia. Akaniambia umesemaje mtumishi? Nikasema mwanao anarudi kazini, wanampokea na wanampandisha cheo. Nikamwambia sio ndugu, sitaki cha hili wala lile, hali yako ni mbaya sana, toa maisha kwa Yesu. Akasema poa. Kwa hiyo nikamuongoza sala ya toba, akampokea Yesu. Kesho yake akarudi kazini, hawakumfukuza. Mwezi ulivyoisha akapandishwa cheo. Sasa huyu Mungu ndio huyu nataka kuzungumza habari zake, ambaye alimleta mwanao wa pekee, ndio maana inaitwa habari njema. Tupige hatua. Na kuonyesha mistari michache afu tutarudi. Twende Warumi 5. Tutaanza mstari wa 6. Anasema kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya nani jamani? Someni Biblia. Yeah? Kwa ajili ya watakatifu. Alikufa kwa ajili ya nani? Mwambie mwenzio breaking news, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Alafu anasema hivi, kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye nini? Tungali wenye nini? Tungali wenye nini? Nataka upige picha hii. Wewe ulipokuwa mwenye dhambi, ulipokuwa mchafu, chokoraa, ufai, bado Mungu akamtoa mwana wake wa pekee akaja akafa kwa ajili yako wewe, kulipia dhambi zako wewe, kulipia uovu wako wewe, kuondoa makasoro yote na madosari yote, ili yeye Mungu awe na uhusiano na nani? Na wewe. Kwa Mungu alianza kukupenda wakati gani? Ukiwa mwenye nini? Mbona mumunya? Mungu anaweza kupenda ukiwa wakati gani? Swali, kama Mungu alikupenda ukiwa mwenye dhambi, kuna dhambi gani ambayo unaweza ukaifanya Mungu akakuchukia? Naona mapepo ya dini yananyuka. Anasemaje? Yanaanza kupima. Hii ka robot vile. Utadhani jogoo liloloa na mvua. Umeona jogoo liloloa na mvua ataviaga? Na kuuliza hivi, kama Mungu alikupenda wewe ulipokuwa mwenye dhambi, kwamba dhambi ulizokuwa nazo hazikumzuia yeye kukupenda wewe, ni dhambi gani ambayo wewe sasa hivi unaweza ukaifanya Mungu akuchukie? Kwa hiyo mwalimu tutende watu waache kwanza na kuuliza tu kwamba ulipokuwa mwenye dhambi Mungu alifanya nini? Alikupenda. Dhambi gani ambayo unaweza ukafanya sasa hivi Mungu akuchukie? Sasa watu pepo za dini zimenyenyuka, watu waniangalia na wamvokaa kimya. Hey, mwalimu anasemaje? Kwa hiyo ina maana watu wakatende dhambi? Si mtu mmoja akasema hujahubiri injili mpaka wamekushutumu na ruhusu watu kufanya dhambi. Sikiliza, sihitaji mimi kukupa ruhusa ya kwenda kufanya dhambi wewe. Bila hata ruhusa yangu unafanya tu. Kwa hiyo wala usitaki kunisingizia yani. Wala uhitaji ruhusa yangu, yani wewe mwenyewe unafanya tu. Mimi nakufundisha neno. Si usipoelewa hichi kitu, maana ni kwamba kuna wakati utahisi baraka ya Bwana inafanya kazi, kuna wakati utahisi baraka haifanyi kazi.
Siku ukitoa sadaka nene kanisani unasema oh haleluya, unatembea na kifua mbele, baraka inafanya kazi. Ukila fungu la 10 unasema Mungu wangu baraka ifanye kazi. Si utakuwa uko juu uko chini. Nataka nikufundishe uelewe. Mungu upendo wake kwako wewe ni tangu wewe ukiwa mwenye nini? Mwenye dhambi. Kwa hiyo hakuna dhambi yoyote inayoweza kukutenga wewe na Mungu. Hakuna. Mwambie mwenzio, hakuna dhambi yoyote inayoweza kunitenga mimi na Mungu. Sio ya kuchonga, ya kusingiziwa, ala niliyoifanya. Unajua nyie hamjui kitu kimoja. Mimi nilishawahi kuwa na tatizo la pombe, wanaita addiction. Ngoja nikueleze mtu mwenye tatizo la pombe au madawa ya kulevya anavyokuwa. Anaenda anakunywa, analewa. Okay, kwako wengine wakilewa wanafanya fujo, wengine wanatapika, wengine wanafanya nini. Mimi nilikuwa sina hayo matatizo. Lakini ni kwamba waliokuwa wananizunguka walikuwa wanasikitika kwamba wewe ni mtu mwenye akili sana, pombe imekushikaje? Kwa hiyo ukiwaangalia wanavyokuangalia unaona wanakuangalia kwa kuonea huruma. Ile ndani inasababisha kuwa guilty. Guilty inaitwa nini kwa Kiswahili? Kuwa na hatia. Unaanza kuona aibu, unaanza kujiona ni mwenye hatia, unaanza kuona mimi sifai kwenye jamii. Kwa hiyo ukishtuka asubuhi ukiwa umetulia haujanywa, unajisikia ovyo, hujawahi kuona. Kwa hiyo inabidi uwahi kujipiga ganzi. Unawahi unateremsha kitu wap, kinakaa oh haleluya. Ukinywa ukishalewa hata kudharau tuambia poa tu yote maisha, kwa nini bwana? Si kuna kaujasiri kanakuja. Kwa hiyo mtu anaendelea kunywa, anaendelea kudhoofu, anaendelea kudhoofu, anaendelea kudhoofu. Na dini kupitia Torati kazi yake ni kuhakikisha kwamba inakushindilia wewe ujione ni mwenye hatia, ujione haufai, ujione mchafu muda wote. Kwa hiyo utaendelea kufanya dhambi tena na tena na tena, ukiamini kwamba Mungu anakuchukia, Mungu ana hasira na wewe, Mungu hakupendi. Kwa hiyo unaanza kumkimbia, na kwa maana hiyo utakaa upone. Sasa mimi nakuletea habari njema kwamba Mungu anakupenda, lakini jana nililewa, nakupenda. Napendaga wimbo wa nani anaitwa Dudubaya. Pua kama ngumi, nakupenda tu. Masikio kama popo, nakupenda tu. Nimefanya dhambi nyeusi, nakupenda tu. Dhambi ya kijani, nakupenda tu, nakupenda tu. Si ndio? Na ikianza kupigwa na mioyo mbinguni hapatoshi yani. Si ndio? Bwana Yesu anasema nini? Nakupenda tu, si ndio? Roho Mtakatifu anapita yo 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 yo, si ndio? Malaika wanapiga wewe. Baba amekaa anatikisa mguu tu. Sasa nataka upate hiyo picha. Hata utakuwa kila ukikosea kidogo unaona Mungu amekununia yuko mbali. Ukitaka kupokea uponyaji wako usipopokea, shetani anakuambia ehe. Si ndio? Umeenda umeomba sijui interview ya kazi afu kazi ukupata, anakuambia za mwizi 40. Hebu mwambie mwenzio mimi ni untouchable. Hakuna anaweza kunigusa. Mimi ni kipenzi cha Mungu. Niwe nina dhambi sina dhambi. Na by the way, kwa kuwa namwamini Yesu Kristo, dhambi zangu zimeondolewa milele. Hata za kesho, wiki ijayo, miaka 10 ijayo zimeondoka. Sasa sikiliza hii. Anasema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye nini? Wenye dhambi. Basi zaidi sana. Hebu sema basi zaidi sana. Rudia tena. Anasema basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Anasema Mungu alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Basi zaidi sana baada ya mimi kumpokea Yesu, Mungu ananipenda sana. Yaani kabla sijaokoka nikiwa mwenye dhambi alikuwa anafanya nini? Ananipenda. Nilipompokea Yesu ananipenda sana. Ya, Mungu anapenda wenye dhambi, lakini ananipenda mimi sana. Na Mungu anakupenda wewe. Serious nakwambia. Yaani unajua wengine hamjui tu. Bwana Yesu alipoenda kubatizwa Jordan, katoka kwenye maji, mbingu zikafunguka. Mungu akaongea na mwanae. Akasema, wewe ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa nawe. Yesu alikuwa hajafanya jambo hata moja jema. Yaani kama vile baba ama mama amezaa mtoto, nani mama amejifungua ama umeenda umekamata mtoto, kitoto kiko sweet kweli kweli. Yaani ndio Mungu anavyokuona yani. Oh, unajua kama unataka kukila vile. Wangapi unajua unasikia gara unakabusu. Yaani kako sweet yani. Yaani ndio Mungu akuangalia ama anakuona yani ka sweet yani. Watu hawataki tena. Eh? Kubali pendo la Mungu. Siku moja nitafute nitakupeleka nani ofisini kwa babangu. Ukiingia ofisini kwake, ofisini kwa Mungu, ukutani kuna picha yangu. Nikuchukulia wallet yake ukifungua kuna picha yangu nimekaa pale. Allah. Sasa sijui wewe. Inawezekana unasema mimi niko tayari kula chini hata mbwa anakula makombo chini ya meza. No, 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 not, sio Snoopy Doggy Doggy. No, no, no. Hebu mwambie mwenzio Mungu ananipenda sana. Mwambie Mungu ananipenda mno. Na hiyo ni habari njema. Sasa baada ya kusema tumeelewana mpaka hapo? Okay. Sasa tena turudi kwenye, kumbuka anasema maandiko yatangulia kumhubiri Abrahamu habari njema, si ndio? Kwamba kupitia mzao wake jamaa zote za dunia watafanya nini? Watabarikiwa. Kwamba watu wa mataifa watahesabiwa haki kwa nini? Kwa imani. Nataka nifafanue hichi kitu hapa, alafu sasa tuingie kwenye baraka yenyewe. Na mpaka hapo tumeelewana. Twende Warumi 3. Haleluya. Kitu kinaingia sasa hivi. Warumi mlango wa 3 umefika? Sasa nataka kuokoa muda. Kwa hiyo tuanze mstari wa 21. Anasema lakini sasa haki ya Mungu, si ndio? Imedhihirika pasipo nini? Sheria. Inashuhudiwa na Torati na nani? Na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo naomba niongezee hapa. Mataifa watahesabiwa haki kwa imani katika ama iliyo kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Yaani shika sana hiyo. Sawa jamani? Tafadhali please shika sana hii kitu. Hebu mwambie mwenzio, tunapozungumzia imani, rudia tena, tunapozungumzia imani kwa sisi wa Kristo tunazungumzia imani yetu iliyo kwa Yesu Kristo. Yaani usipoelewa hiyo Ukristo utakubabaisha hapo, utateseka, hujawahi kuona. Ndio maana Paulo anasema tuna imani moja, hatuna imani mbili. Si wengine mnadhania kuna imani ya kuaminia mandazi, kuna imani ya kuaminia uponyaji, kuna imani ya kuaminia uokovu, kuna imani ya kuaminia kwenda mbinguni, kuna imani ya kuaminia kuanika kanga nje, kuna imani ya kukaanga boboro. Imani ni moja. Usipoelewa hiyo utapata shida hujawahi kuona. Kwa sababu wengi mlioko hapa mna imani kwenye imani zenu, ndio maana mnashindwa kila siku.
Hebu mwangalie jirani yako. Mwambie nikikuangalia machoni naona kama imani yako kwenye imani yako. Mwambie. Kila kitu kinaniambia imani yako kwenye imani yako. Na wote mnakamatwa hapa. I don't care who you are. Ndio kila sasa nikiwa na imani, nikiwa na imani, nikiwa na imani, nikiwa na imani. Mnasema lakini mwalimu, si Biblia imesema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia, si ndio? Mnaniruhusu tukasome? Maana tusipoondoa utata, hiyo baraka utasema mimi haifanyi kazi kwa sababu sina imani. Twende Warumi 10. Warumi mlango wa 10 umefika? Tuanzie mstari wa 11. Tufanye hivi. Tuanzie mahali muweze kuelewa tunaelekea wapi. Twende tuanze mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali ile haki ipatikanayo kwa imani. Si ndio tunazungumza hapa? Haki ipatikanayo kwa nini? Anasema yanena hivi, usiseme moyoni mwako ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani kumleta Kristo wapi? Chini. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yaani kumleta Kristo wapi? Juu. Kutoka kwa nini? Kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni lile neno la nini? La imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri nani? Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni nani? Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utafanya nini? Utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu fanya nini? Uamini hata kupata nini? Haki. Na kwa kinywa ukiri hata kupata nini? Wokovu. 11. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hatafanya nini? Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote mwenye utajiri kwa nini? Kwa wote wamwitao. 13. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la nani? La Bwana atafanya nini? Bwana yupi anayezungumziwa hapo? Yesu. 14. Basi wamuiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kwa nini hamjanipeleka? Okay. Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema, ama habari ya mema, si ndio? 16. Lakini sio wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini nini habari zetu? 17. Basi imani chanzo chake nini? Na kusikia huja kwa neno la nani? Neno la nani? Naomba nikusomee kwenye tafsiri ya Biblia habari njema, mstari wa 17. Sikia anavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivyo basi imani inatokana na kusikia ujumbe, na huo ujumbe unatokana na neno la Kristo. Kwa hiyo imani ya kweli, imani ya Kikristo imejikita kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo kutokuamini maana yake ni kwamba imani yako haiko kwa nani? Kwa hiyo anachosema nini? Kwamba Abrahamu aliambiwa kwamba kupitia mzao wako, yeyote ambaye imani yake itakuwa kwa mzao wako ambaye ni nani? Yesu Kristo, atafanya nini? Atabarikiwa. Tunaelewana? Ama tuelewani? Yeyote ambaye imani yake itakuwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo, atafanya nini? Kwa ili baraka ifanye kazi katika maisha yako, imani yako masaa 24 inatakiwa kwa nani? Sawa si sawa? Tunaelewana mpaka hapo? Ama tuelewani? Tunaelewana tuelewani? Okay. Unamwamini Yesu, muamini? Umebarikiwa hujabarikiwa? Umefanyaje? Kiasi gani? Ngoja nikuulize kitu. Kati ya vitu na baraka kipi kinaanza? Baraka. Wangapi wanaweka kwamba ni baraka? Okay. Kwa nini ikitokea umepata hela, umepata kitu kizuri, kazi, oh hallelujah, nimebarikiwa. Alafu kitokea umechapika hata hela ya chakula una.
Eh? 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 Kwa sababu lazima utie msimamo. Unajua saa nyingine wapendwa, nakumbuka wakati nimeanzaga huduma chini ya mti. Kwa hiyo Jumapili asubuhi hapo nyumbani kwangu hapo, natoka hapo chini ya mti, nimepanga viti vyenyewe sijui 10. Halafu waliowahi ni wamama wawili wa Kiislamu vibibi. Mmoja amekataa kuokoka, mwingine anasema sawa, mkisema muombe anasema ina ila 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 ila. Na huwezi mkataza, ndivyo anavyoomba. Kwa hiyo hapo chini ya mti na vibibi hivyo, labda na mpendwa mwingine amewahi mmoja, alafu anaanza manyunyu. Alafu hamjakaa sawa, kunguru anawasalimia. Alafu mzee wa kujihuzurisha anasema kwa hiyo umeitwa kwenye huduma. Wangapi wanajua kuna kitu inakabaga hapo? Najua yenyewe haijawahi kukaba. Na unajua kile kitu inakaba hapo? Hamjui? Na machozi yanaanza kufanya. Alafu kila kitu ndani anasema oh. Kwa hiyo na mawili. Either nilie, nilalamike, ama niitike tofauti. Nianze kusema Baba nakushukuru. Asante kwa maana mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Asante kwa maana umeniita mtu kuwa mtu wa kufanikiwa. Mimi ni mtu niliyestawi sana. Asante kwa maana ninaenea. Message ulionipa inaenea dunia nzima. Watu wanaipokea kwa kushangilia. Ama nianze kulia sasa Mungu kama ameniita. Oh, kama nataka nikufundishe kitu hapa. Umeingia kwenye daladala, jamaa amekukanyaga vidole, unaanzaje? Huyo mwalimu tapeli, tumebarikiwa, nimebarikiwa wapi? Angalia kidole kilivyopasuka. Ama unasema hey, be healed in the name of Jesus. Wanakuuliza vipi? Unaambia unamcheki mbarikiwa wa Bwana hapa. Hallelujah. Hawa wanafanyaje? Ha? Una uwezo wa kujikumbusha kwamba mimi ni mbarikiwa wa Bwana masaa 24. Si lazima ufanye haya maamuzi. Usisubiri mpaka umuone. Si utakapokubali kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana, hapo hapo baraka ya Bwana inaanza kufanya kazi. Kabla haujakubali haifanyi kazi. Okay, wengine hawanielewi. Ngoja nikuonyeshe kitu very simple. Tito 2:11 inasemaje? Neema ya wokovu, neema ya wokovu wa wanadamu imefunuliwa kwa watu wangapi? Eh? Kwa hiyo wokovu umeachiliwa kwa watu wangapi? Je, ni wote waliokoka? Ni wepi waliokoka? Eh? Wepi waliopokea nini? Wokovu. Sasa baraka ya Bwana ipo kwa watu wote waliookoka, lakini kwa wangapi inatenda kazi? Kwa nini hawajakubaliana nayo? Kwa lazima ufanye maamuzi leo kwamba mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Hebu nisaidie, mgeukie mtu kulia kwako na kushoto kwako, mwambie mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Mwambie baraka ya Bwana inafanya kazi katika maisha yangu. Unajua, samahani nimeenda mbele tu, lakini ngoja nikuonyeshe kidogo. Ngoja sasa, mimi Kiingereza sijui sana. Kuna mtu alisoma nani lugha ya nini inaitwa ya Kiingereza, hii grammar ile kufundisha ile mnajua sentence ile, sijui past, sijui post, future tense na participle, participated, pete. Eh? Wangapi wanajua ile? Mimi sikufanya vizuri kwenye hiyo. Nilisoma hapa Arusha Meru hapo. Baba yangu alikuwa akiniletea vitabu vya Kiingereza vya grammar anauza. Akaniambia wewe mtoto utafeli, utakaa ufaulu Kiingereza. Niambia poa tu. Unajua Kiingereza changu nimejifunzia wapi? Kwenye movie. Nilikuwa naangalia sinema, nikisikia neno natafuta dictionary. Mithali 10:22. Umefika? Mithali 10:22. Eh? Umefika?
Nadhani kuonyesha kidogo afu tuanze kupita kwenye ziara. Mithali 10:22. Imefika? Inasemaje? 1 2 3 twende. Wala sasa naomba nisome kwenye Biblia ya Kiingereza inaitwa NIV, New International Version. Yaani ameelezea ni tamu kuliko maelezo yale. Sasa wale wa shule wale ndio watanisaidia sasa. Anasema hivi: the blessing of the Lord brings wealth. Wasomi. Eh? Wasomi. Anasema blessing of the Lord. Sawa? Anasema brings. Nisaidieni wasomi. Hii ni sentence gani? Eh? Walimu wa sekondari? Eh? Simple ambayo maana yake nini? Eh? Nisaidie habit eh? Maana yake nini? Ehe, maana yake ni kwamba ni wakati uliopo endelevu, yani brings. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe ukiwa macho blessing inafanya nini? Ina brings. Ukiwa umelala blessing inafanya nini? Ina brings. Ku brings maana yake inaleta. Kwa hiyo nikiwa macho baraka inaleta nini? Utajiri. Nikiwa nimelala baraka inaleta nini? Nikiwa kwenye daladala nasafiri baraka inafanya nini? Nikiwa shambani nalima baraka inafanya nini? Nikiwa nimesafiri, nikiwa msibani, nikiwa kwenye sherehe, nikiwa bafuni, nikiwa nakula, nikiwa kanisani, nikiwa napiga umbea, nikiwa nakunywa gongo. Watu hawataki tena. Si? Naona imekuwa tu basi, naona jinsi mnavyoniangalia kama vile huyu jamaa anazungumza nini. Naona shida ilipokuja. Ndio maana nilianza kuwafundisha habari ya dhambi. Maana wengine Tanzania mnabarikiwa sawa sana na maombi yenu ya rehema. Anasema blessing of the Lord brings wealth. Kwamba maana yake ni kwamba masaa 24, 24 hours inaleta nini? Utajiri. Hivi mnanielewa? Haki ya Mungu hamnielewi. Wangapi wanahisi kama mnanielewa? Yaani unahisi unanielewa? Eh? Eh? Haki ya Mungu tena mnanielewa? Hebu apia. Nimesikia wengine anasema masahafu ya mtume vile. Mnanielewa? Listen. Yeah, this is serious. Sikiliza. Tumetoka kuangalia kwamba moyo ni nini? Neno ni nini? Na mbegu unayotia kwenye shamba, ukipanda mahindi unapata nini? Ukipanda maharage? Okay, itakuwa vipi ukichukua hii mbegu iliyo katika Mithali 10:22 ambayo inasema baraka ya Bwana inaleta utajiri masaa 24, ukapanda kwenye moyo wako, nini kinatokea? Nini kinatokea? Utajiri unakuja sawasawa na elimu yako, sawasawa na kabila lenu, sawasawa na jinsia yako, sawasawa na umri wako, sawasawa na elimu yako, sawasawa na nini? Na watu I wish mngeweza kuona hii kitu yani. Maana ni kwamba naipiga kitu ndani ya moyo ngam. Kila mara najikumbusha yani. Nikaa kwa dada yake piga ya, naambia nimebarikiwa na Bwana. Si vitu gani? Okay. Ngoja nikwambie. Siku moja natoka Mbeya. Nimepanda basi moja wanaita Ndenjela. Ndenjela. Tunatoka, likaja basi lingine linaitwa Prince Muro. Likatupiga pale nyuma. Boom! Ile kioo ya nyuma ikapasuka. Hey! Tukasimama pembeni. Trafiki wakaja akapima pima hapo, tukaruhusiwa kuendelea na safari. Nimekaa pale mbele, kuna mama mmoja amekaa Kichaga hapo. Ta enjoy. Basi ikaondoka, dereva anaulasa, maana anafidia muda.
Akiipiga namna hii, mama anapiga Yesu. Akirudisha namna hii, mama anapiga na Maria. Mama ana pressure. Anasema Yesu. Yaani alinishika huku. Unajua ni mama amekamata mapaja huku, yaani nimefika nimechubuka. Na mwangalia anambia baba unajua nimeoa. Na wewe utaweza hizi kucha umetoa wapi yani? Kwa sababu ikikata namna kushika hapa haitoshi, yani anakamata na hapa kanga. Anasema Yesu wangu, huyu dereva atatuua. Nikaambia mama, ngoja nikwambie, kufa hatuwezi kufa wala hatuwezi kupata ajali. Akasema kwa nini? Nikaambia kwa sababu mimi niko kwenye hii basi. Sasa nisikilize. Nikaambia hii basi haiwezi kupata ajali. Usisahau. Tumeshatoka kugongwa hapo nyuma. Sasa najua ingekuwa ni wewe usingesema. Ungesema nitasemaje kwamba basi haiwezi kupata ajali wakati tunataka kugongwa hapo nyuma. Kwa hiyo ungekaa kimya. Lakini nasema maana yake najua kwa nini nasema. Nasema moja, huo ndio ukweli, lakini nasema mbili isitokee tena. Kwa hiyo mama, haiwezekani. Relax. Kwa hiyo na hii baraka amesema baraka ya Bwana, the blessing of the Lord brings wealth. Inaleta nini? Utajiri. Ukachukua hilo neno, ukapanda ndani ya moyo wako, ukajikumbusha muda wote kwamba baraka ya Bwana inaleta utajiri. Na kwa kuwa baraka ya Bwana iko katika maisha yangu, hivi sasa hivi nilivyokaa hapa, baraka ya Bwana inapiga kazi, utajiri unakuja. Oh Baba, nakushukuru kwa ajili ya utajiri. Ninalibariki na kulitukuza jina lako. Hakika mimi ni mtu niliyebarikiwa sana. Oh, atasema kwamba mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Oh, watu wote watakuja ili niweze kuwabariki. Si unasema lakini siwezi kusema hivyo wakati nimepata mlo mmoja. Shindwa kwa jina la Yesu na ulegee. Sema kile ambacho Mungu anasema. Kipimo kile unachotumia kusikia ndicho utafanya nini? Utakachopimiwa. Kwa hiyo jikumbushe tena, mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Baraka ya Bwana katika maisha yangu. Baraka ya Bwana inaleta utajiri. Nikiwa nimelala inaleta utajiri. Nikiwa macho inaleta utajiri. Nikiwa nakunywa chai inaleta utajiri. Nikiwa nakula lunch inaleta utajiri. Nikipiga mswaki inaleta utajiri. Nikikosa mswaki nikalala na njaa inaleta utajiri. Nikiwa sina mavazi ya kuvaa Shetani akija, iko wapi? Naambia umechelewa my friend. Ungeniwahi kabla sijampokea Yesu. Kwa kuwa ninaye Yesu. Yesu yuko ndani mwangu na mimi niko ndani yake. Imani yangu iko kwa Yesu. Baraka ya Bwana inafanya kazi. Umechelewa my friend. Umechelewa. Unaambia ibilisi, nikwambie kitu, lete application. Njoo uombe mkopo kwangu. Oh hallelujah. Come on. Si lazima uweke msimamo. Okay. Mpendwa mmoja akanipigiaga simu anasema, mtumishi, biashara yangu ni mbaya, inaenda vibaya na wiki nzima mna mtoto mtu amekanyaga dukani kwangu. Nikamwambia umesemaje mama? Akarudia reheso yake. Kaambia, nani amekwambia? Akasema, na mtumishi. Aliyekwambia kwamba wateja hawaji dukani kwako nani? Akasema sinaona. Nikamwambia mama, ni Mungu ndo amekwambia hivyo? Akasema a. Ni neno lake ndo limekwambia wateja hawaji? Akasema a. Kwa hiyo nani amekwambia mpaka ukaamua kunipigia simu? Shetani. Kwa hiyo mama, umeamua kupiga simu kuja kunieleza mambo ambayo shetani anakuambia. Baba nisamee. Sio swala la kusameheana. Kwa hiyo umeona mimi ndo kusikiliza hoja za ibilisi. Baba nisamee, naomba msaada tu. Nikamwambia sasa na kutumia mistari mitatu ya Mungu amesema nini kuhusu biashara yako. Alafu nataka kila siku asubuhi uamke kwa siku tatu. Asubuhi kabla hujaenda kwenye biashara na jioni kabla hujalala, sema vile ambavyo Mungu amesema. Wala Fanya kama Bwana Yesu alivyofanya. Alimwambiaje shetani? Imefanya nini? Imeandikwa. Kwa hiyo chukua, sema shetani, imeandikwa, baraka ya Bwana inaleta utajiri. Shetani sikiliza, imeandikwa, baraka ya Bwana iko juu yangu. Kwa hiyo nikamtumia mistari ile. Akafanya siku ya kwanza, akafanya siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne akanipigia simu. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vipi mama? Shikamoo marhaba. Niambie mama. Mtumishi, yani nauza kweli. Unafanyaje mama? Yaani nauza. Yaani pale nimechoka. Nauza mtumishi, nauza. Moyo ni nini? Neno ni nini? Na mbegu yako leo inasemaje? Baraka ya Bwana fanya nini? Inaleta nini? No, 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 usiniletee ilitajirisha. Nataka tuende kwa hii mpya. Baraka ya Bwana inaleta nini? Baraka ya Bwana inaleta nini? Nataka uandike kwenye daftari yako, baraka ya Bwana niliyoipata kwa sababu ya imani yangu kwa Yesu Kristo. Baraka ya Bwana niliyoipata kwa sababu ya imani yangu kwa Yesu Kristo inaleta utajiri masaa 24. Kwa sababu ya imani yangu kwa Yesu Kristo inaleta utajiri masaa 24. Sawa? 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 Ama si sawa? Sawa si sawa? Na muda umeisha, tunafanyaje sasa? Alafu ndo najua sijaanza somo bado, Yaani utangulizi. Tuko sawa? Ukianza kusema hivyo unafanya nini? Unaotesha. Si ndio? Moyo wako hauchagui. Ukisema mimi sina kitu, nimejapinga, nimechoka, na makwaru. Baraka ya Bwana. Hebu nisomee ulichoandika. Kwa hiyo ukiwa umelala, ukiwa umeamka, ukiwa unatembea, si hata tunaelekeaje? Tunafanyaje sasa? Okay. Bwana Yesu asifiwe. Nani anajua? Ukitembea na mtu mwenye ujasiri na wewe unakuwa na ujasiri. Ukitembea na muoga. Unajua mtu ambaye ana ujasiri hata asipoongea. Na yeye utembea na muoga mwenzio. Mnatembea. Ukihisi kitu unaanza kuongeza speed. Wangapi wajuaga? Sasa sikiliza. Ule ujasiri unatokea wapi? Achana na ulokole. Ujasiri unatokea wapi? Ule ujasiri uko ndani ya mtu. Kwa hiyo saa nyingine hahitaji hata kuzungumza. Si ndio? Hahitaji kuzungumza. Mtu anatokea sio, anakuambia tulia. Unasemaje? Na mtu alikuwa anasalimia tu. Si ndio? Kwa sababu njemba ikikuangalia, Mimi nilisoma hapo Arusha Meru hapo form 2 na nini form 3 na form 4. Tukachezaga na shule moja inaitwa Mringa. Najua yuko Mringa kule. Alafu tulikuwa tuna tabia tuka mwezi wa 7 nakwambia kuna baridi. Alafu ikatoka vurugu. Sasa wale wamekuja shuleni kwetu.
Kwa hiyo tunataka kufanya nini? I say. Walikuwa wana goalkeeper. Goalkeeper yule ni mwembamba, ana mkono utadhani nondo. Akakunja ngumi akasema mwanaume anayejiamini. Unajua ulivyoangalia ule mkono, unaona kupiga na toboe. Hakuna mtu aliyesimama. Nani asimame? Kila mtu nenda wewe, nenda wewe, mjinga ni nenda mwenyewe. Kwa hiyo si ujasiri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unavyoanza kukiri kwamba baraka, ukianza kutambua hilo. Okay. Ngoja niwafundishe mstari mmoja afu tatosha. Twende Filemoni. Najua nimewapeleka mbele sana lakini sio mbaya. Tuna maamuzi ya kufanya. Filemoni 1:6. Bwana Yesu asifiwe. Filemoni ina mlango mmoja tu. Ule mstari wa 6 anasema ili kwamba ushirika wa imani yenu ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Sawa? Kwa lugha ya Kiingereza anasema, nikisoma New King James Version, anasema that the sharing of your faith may become effective by the acknowledgement of every good thing that is in you in Christ Jesus. NIV anasema I pray that your partnership with us in the faith. Okay, anasema kwamba ushirika wa imani yenu itakiwa iwe hivi. Ngoja niseme kwa lugha ya Kiingereza alafu tutaenda kwa lugha ya Kiswahili. Anasema that the participation of your faith may become operative by acknowledging every good thing that is in you in Christ Jesus. Kwamba anasema hivi, imani yangu inatenda kazi kwa ufanisi kila ninapo kubali kuwa. Sasa kuwa naweka dash dash. Kuwa nini? Kuwa nimebarikiwa, kuwa nimeponywa, kuwa nimestawishwa. Mnanielewa? Sawa? Imani yangu inatenda kazi kwa ufanisi kila ninapokubali kuwa. Tuko sawa? Kwa hiyo nitakapokubali kwamba baraka ya Bwana inaleta utajiri, inasababisha imani yangu iingie wapi? Kazini. Tuko sawa? Ama hatuko sawa? Tuko sawa, tuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa hichi tulichokizungumza tu tangu asubuhi mpaka hapa kinatosha kubadilisha maisha yako. Anasema the blessing of the Lord brings wealth. Mliniambia nini? Simple nini? Simple present tense. Mwingine akaniambia habit, mwingine akaniambia continue, mwingine akaniambia nini? Nitoroka mimi shule hiyo hiyo, haina shida. Hiyo hiyo. Eh? Unajua ndio shida ya wengine tumesoma shule za kuungaunga yani. Waliniambia nisome literature nikakataa. Kwani wewe ulisoma Song of Lawino, sijui na inaitwa nini? The River Between na nini? Things Fall Apart na sijui kitu. Yaani mimi nilifanya, ilikuwa simple. Kusoma nilikuwa siwezi. Natafuta wale magenius wa Kiingereza. Naambia hebu nihadisie Things Fall Apart inasemaje. Jana anaanza kunikata story ilikuwa hivi. Hey, kaje. Kwa hiyo sijui Lerionka sijui kaje. Zuma, Zuma. Ai, kwa hiyo kawaje sasa jana basi anamiminika. Ndo nasoma hivyo na mimi. Hiyo hiyo ndo nilitumia kwenda kujibia mtihani. Unajua mtihani wa form 4 nilipata Kiingereza ngapi? B. Hiyo hiyo ya kuungaunga. Kwa hiyo ukiniambia hivi sijui. Kwa hiyo inaitwa simple past present, si ndio? Baraka, hebu sema baraka ya Bwana inaleta utajiri. Sema tena baraka ya Bwana inaleta utajiri. Ngoja nikusaidie kukuonyesha baraka inavyofanya kazi. Kwa dakika moja afu tu break ama twende nyumbani. Tutaamua, tutapiga kura. Kuna waliotoka nje ya Arusha? Hebu nione mkono. Nyoa Manyara si mko hapa hapa. Wewe umetokea Moshi, si ndio? Hamna mwingine anatokea?
Unatoka Moshi. Unaondoka leo? Oyo. Hayo utakuwa umepata kitu kizuri, haina shida. Twende. Tena kuonyesha baraka inavyofanya kazi. Twende Mwanzo mlango wa 26. Biblia inasema ikawa njaa, mstari wa kwanza, ikawa njaa katika nchi hiyo mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Abrahamu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kufanya nini? Na kukubariki. Maana anaanza kumwelezea baraka inakuwaje. Nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Abrahamu nani? Baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za nini? Za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika mzao wako mataifa yote ya dunia watafanya nini? Watajibarikia. Kwa sababu Abrahamu alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari. Sasa mstari wa 12. Naomba mstari wa 12 mpaka wa 14, sawa? Nisome kwenye Biblia ya ile ya Mama Swai, tafsiri ya neno. Sawa? Sasa naomba unisikilize. Kumbuka baraka ya Bwana inaleta nini? Masaa mangapi? Masaa mangapi? Hapo ulipo inaleta ileti? Imekwamia njiani kwa sababu ya ukoo wenu, si ndio? Okay. Sasa sikia hii. Yaani ukisikia hapo ukasikia kama kuna kitu cha kukufaa, unaweza ukashangilia, unaweza ukakipokea, unaweza ukakataa. Anasema Isaka akapanda mazao katika nchi hiyo kwa mwaka huo huo. Kwa hiyo ni ndani ya mwaka akavuna mara 100. Unajua maana mara 100? Ukiingiza shilingi unapata shilingi ngapi? 100. Ukiingiza 1000 unapata shilingi ngapi? Hakuna. 100,000. Come on. Ukiingiza milioni 100. Sio hata hesabu zinawashinda. Na kuonyesha hii baraka inayoleta utajiri inaletaje utajiri yani? You see, lazima ifanye tofauti na wengine na ufanye tofauti. Hataki tena. Si nilijua tu itakuwa too much. Okay, mnisamee, najua mmepigika, umaskini umewavuruga. Please, najaribu kuuondoa. Tushirikiane. Hallelujah. Si ndio? Kwa anasema Isaka akapanda mwaka huo huo akavuna 100, kipimo 1 kwa 100. Kwa wafanyabiashara wanajua hapa. Ukianza na mtaji wako wa laki, ndani ya mwaka mmoja inakuwa imefika ngapi? Milioni 10. Mwambie mwenzio unasikia hiyo? Wangapi wanajua kwa mtaji huu? Kwa mtaji huu. Maana anasema mmoja akavuna 100 mwaka huo huo. Kwa hiyo kwa mtaji huu nina uhakika nikianza na 1000 mpaka kufika mwisho wa mwaka mtaji wangu umekuwa laki. Naona kama watu hawataki vile. Swali, nani hapa hana uwezo wa kupata shilingi 1000? Okay. Ngoja niweke katika lugha nzuri. Ukianzisha biashara ambayo mtaji wake ni shilingi 1000 kufuatana na huu mstari, mpaka kufika mwisho wa mwaka mtaji wako utakuwa umekua mpaka kufika shilingi 100,000. Si ndio? Na mwaka wa pili kama utakuwa umeanza na shilingi 100,000, ukifika mwisho wa mwaka mtaji wako utakuwa umekuwa umefika shilingi ngapi? Milioni 10, si ndio? Mwaka wa tatu? Nini? Sasa ngoja tuanze ubishi. Hey, haleluya. Ngoja twende taratibu, twende taratibu. Twende taratibu.
Twende taratibu. Twende taratibu. Mwaka wa kwanza, si ndio? Ngoja niandike year 1. Si ndio? Nimeanza na shilingi 1000. Si ndio? Nitakapofika mwaka wa pili, maanake mtaji wangu utakuwa umekuwa naongezea sifuri nyingine mbili, si ndio? Utakuwa ni shilingi, tunakubaliana? Kwa hiyo mwaka wa tatu nitaingia na mtaji wangu, kwa sababu naanza na mtaji wa shilingi 100,000, si ndio? Sawa sio sawa? Kwa hiyo maanake hii laki nikiizungusha nitaingia na shilingi ngapi? Okay, ngoja, 1 0 0 0 0, kwa kuna 0 5, si ndio? Hizi hapa. Naongezea sifuri nyingine, alafu naongezea na sifuri nyingine, si ndio? 1 2 3 nakata, 1 2 3 nakata. Ni sawa ama si sawa? Okay. Mwaka wa 4 sifuri ngapi zilikuwa? 1 2 3 4 5 6 7, si ndio? Alafu naongezea sifuri ngapi? 2 1 2 1 2 3 mwa 1 2 3 mwa 1 2 3 mwa. Bilioni ngapi? Bilioni ngapi? Okay. Unaona mnavyoniangalia? Sasa bwana kama hamtaki tena. Sina, tunazungumzia nguvu ya baraka, the power of blessing. Anasema ndani ya mwaka mmoja ina uwezo wa kuchukua mtaji wako kutoka shilingi 1000 kupeleka nini? Laki. Mwaka unaofuatia kutoa laki kupeleka kwenye milioni ngapi? 10, na kutoa kwenye milioni 10 kupeleka kwenye ngapi? Bilioni. Sasa shida inakuja hapa. Akili yako nasema okay. Najua wengine mko hapa hamjawahi kushika hata milioni, no problem. Sio jukumu lako. Anayefanya hiyo kazi anaitwa nani? Blessing. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Nani anaona hapa? Okay, in case umesahau, hii baraka haijalishi. Hii baraka haijalishi unafanya biashara gani. Unaweza ukawa umeanza na biashara ya ubuyu. Unaweza ukawa umeanza na biashara ya kukaanga karanga. I don't care what it is. Baba, katika jina la Yesu Kristo nafunga roho ya kutokuamini. Wewe ibilisi uliovaa pampers, toka katika jina la Yesu Kristo. Achilia mioyo na akili za watoto wa Mungu. Sio watu mnapopata shida. Kwa nini mlizaniaje? Sasa mbona amekuwa hayo tena? Zakaria vipi? Kwa hiyo mtaka niwaambie, niwaambie uongo. Sisi tunasoma hapa kwenye Biblia. Okay, wengine wanasema lakini mwalimu kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kupanda. No, no, no. Ni baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Ukipata hasara unapata nini? Huzuni. Biashara yako ikidorora unapata nini? Huzuni. Usipostawi unapata nini? Huzuni. Na amekugarantii kama baraka ya Bwana inafanya kazi katika maisha yako, there is no huzuni. Mwambie mwenzio no huzuni. Mwambie no huzuni here. Huzuni free zone. Kwa hiyo come on. Nani ananielewa? Mbona kama hamtaki? Imekuwa too much. Unajua, sikiliza. Wanaita habari njema, wanasema gospel. Sawa? Ukisoma kwenye neno la Kigiriki tafsiri yake wanasema kabla ya Bwana Yesu kutumia katika literature, katika maandiko ya Giriki ilikuwa imetumika hilo neno, limetumika mara mbili tu. Maana yake ni kwamba ni habari nzuri mno, yani too good to be true. Nearly too good to be, yani anasema ni nzuri mno. Yani karibia inakuwa, yani ndio wewe ulivyokaa unaniangalia kama umepigwa na shoku, kama vile unasikia akili inataka kuruka, akili inataka kufanya nini, unasema haiwezekani. Na wengine imeshaanza kukimbia hapo, umeangalia ina maana kile mimi na ile biashara yangu, oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Hivi naeleweka? Haki ya Mungu, mimi nimeelewa. Ngoja tusome kidogo, alafu tumalizie. Ingine amepata shock. Okay. By the way, hii haichagui uko mjini, Sijaenda bado, ndio hajafika mbali. Tukienda kusoma kule tunasoma sifa za baraka. Umebarikiwa mjini, umebarikiwa shambani, umebarikiwa uingiapo, umebarikiwa utokapo, umebarikiwa unapokaa, Sasa hata huko sijafika bado, tuache kwanza yani. Too much. Ha? Uwezo ukaipokea namna hii ukawa unasikia raha, ukawa unajikumbusha mpaka unaona unatengeneza carpet maalum, yani unaweka hapo nyumbani kwako. Ukiwa unatoka nje imeandikwa umebarikiwa utokapo. Ukiwa unarudi imeandikwa blessed coming in. Oh hallelujah. Ukiwa umekaa sebuleni kuna nyingine umebarikiwa unapokaa. Oh hallelujah. Ukisimama umebarikiwa. Kazi yako hiyo nini? Kupanda nini? Wapi? Kushamba, si ndio? Kushamba. Kwa kadri unavyopanda ndio Bwana Yesu anasema utakafanya nini? Utakapopimiwa. Na kwa kuwa tatizo la dhambi halipo tena, kwa hiyo hakuna kinachoweza kuzuia baraka isifanye nini? Isifanye kazi. Kwa sababu ya imani yako kwa nani? Kwa Yesu. Ngoja tusome kidogo, maana naona imekuwa too much. Sikiliza hii. Anasema Isaka akapanda mazao katika nchi hiyo kwa mwaka huo huo, hebu mwaka huo huo akavuna mara 100. Alafu sikia anasema akavuna mara 100 kwa sababu Bwana alimbariki. Na baraka inaachiliwa kufanya nini? Kwa kusema. Yaani usije ukathubutu nikakubariki. Tuifanye lini? Okay, tunaendelea. 13. Anasema Isaka akawa tajiri. Mali zake zikaendelea kuongezeka mpaka akawa tajiri sana. Unaona baraka isipokuwa na adabu eh? Yaani inakutajirisha, alafu ikikutajirisha hairidhiki. Inaendelea kuongeza mali zako mpaka uwe tajiri nini? Tajiri sana. Akawa na kondoo, ng'ombe na watumishi wengi sana, kiasi kwamba Wafilisti wakamwonea wivu. Kwa hiyo baraka ikija inapiga mzigo, yani mpaka watu waone wivu, yani mpaka watu waone, yani ukitoka hapo nao unapata wimbo, yani Bwana anakuwekea wimbo mpya kwenye moyo wako. Mwenye wivu wajinyonge, mwenye wivu wajinyonge, mwenye wivu waji. Okay, naona mtaki kuimba, haina neno, najua Wakristo. Come on. Anasema mpaka watu waone wivu. Sio maana wengine ni kama vile mmepewa, sijui nimepewa laana, mkazidi kuchapika, alafu mkachapika sana mpaka watu wakaanza kuwadharau. No, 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 no. Si natakiwa baraka ya Bwana. Hebu niambie kwa hesabu hizi. Unaondoka utasema baba mimi sielewi, lakini ninachojua baraka yako iko juu ya maisha yangu, baraka yako iko juu ya biashara yangu. Najua kwa Isaka ulipiga 100 kwa moja ndani ya mwaka mmoja, na mtaji wangu wa 1000, nachojua ni kwamba ikifika mwisho wa mwaka mtaji wangu utakuwa laki. Oh, nalibariki jina lako. Sielewi itakavyokuwa, mimi sio mtaalam, lakini baraka yako utajirisha. Baraka yako inaleta utajiri masaa 24. Najua inanistawisha na kuniongoza. Sio juu yako. Kazi yako. Si, anasema huyu mtu alichukua mbegu akaenda akatupa wapi? Shambani. Kisha akaenda wapi? Akalala usiku na mchana. Akaamka asijue mbegu inavyofanya nini. Ilikuwa ni kazi ya nani? Ya moyo kufanya nini? Ama ardhi kufanya nini? Kuchipusha. Kwa hiyo ni kazi ya moyo kuhakikisha kwamba baraka inafanya kazi ya kuleta utajiri kama vile ambavyo imekusudiwa. Huwezi ukapanda mahindi alafu ukavuna maharage. Ndio anasema linda sana nini? Moyo wako kuliko vyote. Kwa kama umeamua kwenda na hii biashara, kumbuka tumeona ni miezi mingapi? Bwana Yesu sasa miezi 4 unapata nini?
Amen.
Kwa hiyo toka hapa, nenda kaanze kupanda hii message. Tia habari ya baraka ndani. Sema najua naanza kupanda sasa hivi. Na usikurupuke kufungua biashara. Kama unayo super endelea nayo, lakini usikurupuke. Acha hii kitu imee, itengeneze hiyo, imekamata, imedhibiti maisha yako kwanza. Alafu baada hapo unachukua hatua, unaingia. Come on. Na Mungu ana upendeleo.
Nilitafakari kitu, kuna engo fulani nikaiangalia mwaka huu tarehe 5 mwezi wa 6 nikiwa hapo chumbani. Mungu akaja kunitokea saa 7:25 usiku. Akanipa nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo usiniambie ifanye kazi. Dar es Salaam niliachilia kwa watu hawakuweza kutembea. Labda nitaangalia angalia hapa tunaweza tukaachilia. Nikikupa kitu kitu imeiva. Sikiliza. Hebu sema baraka ya Bwana inaleta utajiri kwangu masaa 24. Kwa hiyo tunaona Isaka alikuwa na kitu anafanya. Na uone cha ajabu, alikuwa analima akapata vipimo 100 mwaka huo huo. Lakini unajua cha ajabu, anasema akawa na kondoo, akawa na ng'ombe, akawa na wajakazi. Ukienda kusoma kwa Abraham kule akawa na fedha. Kwa hiyo hivi nyie unajua utajiri, kutengeneza utajiri ni ujuzi. Ama mjui? Seriously, kama una ujuzi huwezi ukawa tajiri hata siku moja. Sasa Baraka ana experience. Hamna tajiri yoyote duniani ambaye alitajirika bila hii baraka, hata wale ambao hawajaokoka. Trust me. Shetani ana baraka, shetani ana laana. Wengine hawaamini. Nenda kasome Biblia yako. Utajiri na heshima vinatoka kwa nani? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Sasa umepewa. Hebu niulize, naomba niulize swali, nani maskini hapa? Labda jirani yako muulize. Sasa kumbuka nilivyoanza message. Nilisema Ukristo sio kwa ajili ya watu wavivu. Ndio maana unachotakiwa, chukua message kama hii, isikilize tena. Usitafute maufunuo makubwa nono. Isi maneno yanayotoka pale, maneno yako anointed. Kwa kila unaposikiliza yanatoka yana roho tena yana uzima. Kwa hiyo yanapangua na kubomoa ngome zote ndani mwako. Ndio maana unasikiliza tena na tena na tena. Tunasoma mistari ambayo unaifahamu lakini ghafla unaanza kuona tofauti. Wangapi walishawahi kuangalia kitu hivi? Hii ndio inaitwa kutafakari. Nani alishawahi kuiangalia hivi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nadhani imetosha kwa awamu hii.